Takriban asilimia 45 ya maambukizi ya bakteria nchini hayawezi kutibiwa kwa njia ya antibiotiki.
You have a certain disease and then you are prescribed or you are given antibiotics. But unfortunately, because of the huge consumption and the long consumption of antibiotics, what we are seeing is that humans and animals are becoming more and more resistant to these antibiotics.
Makadirio ya takwimu ya shirika la utafiti KEMRI yanaashiria kuwa ifikapo mwaka wa 2050, watu milioni 10 ulimwenguni huenda wataaga dunia kila mwaka kutokana na dawa kutotibu maradhi inavyostahili iwapo hatua haitachukuliwa hivi punde.
Things like urinary tract infections, we find organisms like Klebsiella pneumonia and E. coli are some of the most common urinary tract infection pathogens. And here we see very high levels of resistance.
Ndiyo swala ambalo limepelekea wanasayansi humu nchini kuanza utafiti wa matibabu yaliyo na uwezo wa kuangamiza bakteria ambayo imebadili muundo wake na kushinda utendakazi wa antibiotiki. Matibabu hayo ni virusi aina ya bacteriophage.
Unlike pharmaceuticals where you have to go and mix compounds and things, bacteriophages are just found in the environment, wherever bacteria are found. So we can go to the environment and look for these bacteriophages from there and mix them with our multi-drug resistant strains and isolate these bacteriophages that can specifically kill our multi-drug resistant bacteria.
Teknolojia hiyo iliyotumika mbeleni kabla ya uzinduzi wa antibiotiki mwaka wa 1923 ingali inatumika katika mataifa mengine kama Urusi na Poland.
Phages have been approved for emergency use. So when a patient is, we've exhausted all options, then they're authorized for use for that. And we've seen in the cases where it's been used that we haven't seen any harmful effects. So that's very promising.
Katika kongamano la wanasayansi hii leo, wamesema kuwa huenda matokeo ya utafiti yakaonekana baada ya miaka 5 na yatanufaisha sio tu wa Kenya bali pia uchumi wa nchi.
If we have homegrown solutions, then we can manage the production, we can manage the costing, we can have phages available for public good at minimum or low cost to our own people.
Because Kenya imports over 90% of our medicines from abroad, we have to start thinking about how we can be self-sufficient in terms of medicines and in terms of medical interventions, including vaccines.
With the East Africa Network.
Ben Kerera, K24, saa moja.